Hii ni historia, sababu na hati ya Muungano. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliundwa mnamo Aprili 26 mwaka 1964 kwa muungano wa mataifa huru ya Tanganyika na Zanzibar, unaounganisha eneo lote la Tanganyika na visiwa vya Unguja na Pemba, ambayo yaliingia mkataba wa muungano na kuanzishwa dola ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mkataba wa muungano ulitiwa saini na aliyekuwa rais wa Tanganyika hayati Mwalimu Julius Nyerere na aliyekuwa rais wa Zanzibar hayati Sheikh Abeid Amani Karume Aprili 22, 1964 huko Zanzibar. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere na Sheikh Abeid Amani Karume walibadilishana hati za muungano wa Tanganyika na Zanzibar tarehe 27 Aprili 1964. Mkataba huo ulithibitishwa na Bunge la Tanganyika na Baraza la Mapinduzi hapo tarehe 26 Aprili 1964. Tarehe 27 Aprili mwaka huo, viongozi wa nchi zote mbili walikutana katika ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam na kubadilishana hati za muungano. Sheria za muungano zilitoa tamko la Jamhuri ya Muungano katika ibara ya 4 ya kwamba Jamhuri ya Tanganyika na Jamhuri ya Watu wa Zanzibar zitalazimika baada ya kuungana na siku zote baada ya kuungana kuunganishwa kuwa dola ya jamhuri kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Ibara ya 4 ya sheria za muungano. Jina hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar lilibadilishwa baadaye mnamo tarehe 28 Oktoba mwaka 1964 na kuwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia sheria ya Jamhuri ya Muungano, sheria nambari 61 ya mwaka 1964. 1964. Muundo wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kama ulivyoelezwa katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano una vyombo viwili vyenye mamlaka ya utendaji ambavyo ni Serikali ya Jamhuri ya Muungano na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Vyombo viwili vyenye mamlaka ya kutekeleza utoaji haki ambavyo ni Mahakama ya Jamhuri ya Muungano na Mahakama ya Zanzibar.
Na mimi ninavyoona kwa sababu muungano wakati unafanyika nakumbuka nilikuwa kama na miaka 9 hivi wakati ule. Nilikuwa na miaka 9 na mzee wangu aliwahi kuwa waziri katika serikali ya Mwalimu Nyerere kipindi hicho, kipindi cha kwanza cha uhuru. Kwa hiyo nilikuwa naona zile harakati za Mwalimu Nyerere, harakati za, na sio kuziona, nazisikia za Mwalimu Nyerere na Karume na watu wa Zanzibar. Sasa faida ambayo mimi naona, kwanza kuna faida ya kijamii. Hayo maingiliano ni faida ya kijamii kwa sababu watu wamekwenda kuishi Zanzibar, wengine wamekuja kuishi huku, wanaendeleza maisha kiuchumi na kadhalika. Lakini faida nyingine ambayo mimi naiona ni faida ya kiuchumi. Watu wanafanya biashara wa bara wanafanya biashara Zanzibar, Wazanzibari wanafanya biashara bara, na uchumi kusema kweli unakuwa kutokana na sera hii ya muungano, kutokana kwamba mtu anakuwa Zanzibar anafanya biashara bara bila bughudha aina yoyote. Kwa upande wa siasa, muungano umetusaidia. Kwanza narudi nyuma kabisa, hata yale mapinduzi ya Zanzibar yalitokana na mahusiano ya kisiasa kati ya Tanganyika na Zanzibar. Hiyo ndio faida moja hapo kubwa. Lakini pia sasa kuwa nchi moja, watu kuwa wamoja, watu kuongoza serikali kwa pamoja, haya ni mafanikio, kwa maana kwamba tunakuwa na wabunge waliotokea kule Zanzibar wako katika serikali ya muungano. Hiyo ni faida kubwa sana. Siasa unajua inasaidia pia kuweka amani ya nchi. Nchi yetu imekuwa na amani. Sawa, ni kawaida kunaweza kutokea vivurugu kidogo kidogo hivi vinatokea, lakini kwa sababu ya siasa bora ya nchi yetu imeweza kufanya muungano wetu ukadumu. Imeweza kufanya muungano wetu ukadumu. Na hata kuna vyama vya upinzani viko kote bara na yani viko Zanzibar na Tanzania huku. Unaona vyama kuna kuwa wakati mwingine kuna mivutano, lakini kutokana na siasa bora vyama vinaelewa kwamba sisi wote nchi ni moja. Tunachopigania hapa ni maendeleo ya nchi yetu, japokuwa tuna mitazamo tofauti. Vyama vimeelewa kwamba tuendelee kukubaliana, pamoja kwamba hatutakubaliana, lakini hiyo ni faida ya kisiasa kwamba vyama vinapata uhuru, vyama mbalimbali vinafanya kazi zao kama kawaida. Hiyo ni faida pia ya kisiasa.
Kidiplomasia pia tunajua tuna balozi zetu kule nje, zote zinawakilisha Tanzania, ambapo Zanzibar ni miongoni mwao, na shughuli nyingi za mambo ya utalii, shughuli za kutangaza nchi yetu na Zanzibar yenyewe kutambulika duniani kupitia Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inafanya kwamba Zanzibar inafahamika pia, lakini inafahamika kama ni sehemu ya Tanzania. Hii ni kwa sababu tu ya muungano.
Muungano umechukua nafasi kubwa katika kuunganisha wananchi na kuimarisha mahusiano mazuri baina ya Tanzania bara na Tanzania Zanzibar. Lakini tukumbuke pia, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeweka wigo mpana kwa wananchi wake kuweza kuzitumia fursa mbalimbali zilizopo za kiuchumi, kisiasa na kijamii kwa lengo la kujipatia maendeleo. Nikutakie heri ya siku ya Muungano wa Tanzania.